Huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona au COVID-19 ikiongezeka kote barani Afrika, wahudumu wa afya wanaripotiwa kupita katika wakati mgumu sana kuwahi kutokea katika kipindi hiki. Watu 52,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na zaidi ya 2,000 wamefariki Afrika, kwa mujibu wa kituo cha Afrika cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Wakati nchi za Afrika zikijitayarisha kwa uwezekano wa ongezeko la maambukizi zaidi ya virusi vya korona, wafanyakazi wa afya katika vituo vyao vya kazi wako katika hatari zaidi. Kuanzia wafanyakazi wa mstari wa mbele ambao wanapambana na wagonjwa wa virusi vya korona hadi wale ambao wanafurahia kulegezwa kwa masharti ya kuwazuia watu kutotoka nje kote barani Afrika, wanachukua ugonjwa huu kama unavyojiri siku kwa siku, huku bara hilo likiendelea kukumbwa na janga. Wataalamu wa afya wako mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Nchini Senegal, katika mji mkuu Dakar, muuguzi wa kitengo cha dharura Malamine Mane katika hospitali ya Pikine anaona ni jukumu lake kuwasaidia wengine.
Nous n'avons pas de choix en fait.
Hamna la kuchagua, kuanzia wakati unapokuwa muuguzi mpaka kuifanya kazi hii. Nadhani ni chanzo cha kujivunia kuwa muuguzi, kuwa na uwezo wa kuwasaidia watu ili waweze kurejea katika hali njema ya afya.
Huko kaskazini mwa Nigeria, katika jimbo la Kano, mazishi yameongezeka kwa sababu mamlaka awali ilikuwa inasema vifo vilivyotokea vimetokea katika hali ya kushangaza. Timu ya uchunguzi hivi sasa imesema kwa virusi huenda vilikuwa sababu ya vifo hivyo. Wachimba makaburi wanasema hivi sasa takriban watu 30 wanazikwa kwa siku, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya awali. Muhammad Abubakar, mchimba makaburi katika eneo la Tarani mjini Kano, anaelezea zaidi.
Tunapata vifo vingi kwa kipindi cha sasa. Katika miaka iliyopita tulikuwa tukizika kati ya miili 11 na 13 kwa siku. Ikiongezeka basi ilikuwa ni 14 na si zaidi. Ongezeko la mazishi kwa kawaida halidumu zaidi ya siku 10, lakini kwa sasa vifo vimeongezeka kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Wauguzi na wafanyakazi wengine wa afya nchini Afrika Kusini waliandamana kwenye hospitali ya Tygerberg nje ya mji wa Cape Town, moja ya vituo ambavyo vinapima virusi vya korona na kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Wafanyakazi hao hawana vifaa vya kujikinga na usafiri wa kuwapeleka kazini. Muuguzi ambaye alifanya kazi katika hospitali ya Tygerberg amekuwa ni muuguzi wa pili kufariki baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Ntombi Zakithi Ngidi, muuguzi katika hospitali ya Tygerberg, ni muuguzi wa pili kufariki kwa COVID-19. Ngidi ni mmoja katika vifo vya karibuni 11 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Khadija Riami, VOA, Washington.